Vijana hawa ambao ni Gen Z hawajui habari ya kodi ya kichwa hawa, lakini sisi tuweza kuvumilia tukafua nguo kwa kutumia majani ya mpapai. Hali kama hii tuweza kuvumilia, wala hatukuandamana. Sasa kama hali ilipita namna hiyo, leo maisha yanakwenda, tunaona serikali inajitahidi katika hali inayofanya.
Mimi hapa mama nimeshazoea kuchoma mahindi. Najua nikichoma mahindi watoto wangu wanapata unga, tunapata sukari kutokana na kutoka kwangu. Sasa tena kukiwa na vurugu, ina maana hata kukaa hapa barabarani haitawezekana ukae tena.
Haya matukio yaliyotokea kati ya tarehe 29 na ambayo tutegemea tarehe 9 ingetokea, kwa kweli nashauri vijana watafute kazi ya kufanya, wasitaki kuandamana, kwa sababu maandamano mwisho wa siku yana madhara yake, na inategemea maandamano yatakuwa ni kweli maandamano ya kweli au ni wahuni wanataka kuiba vitu vya watu.
Siku ya leo baadhi ya wazee ndani ya jiji la Arusha wamevunja ukimya kwa kuwashauri vijana kutokana na vurugu zilizofanyika Oktoba 29, lakini pia yale maandamano yaliyofeli ya Disemba 9. Wazee hawa wameshauri vijana kuwa ni vema wakatumia amani iliyoko Tanzania ili kuweza kupambana na kujikwamua kimaisha. Wazee hao wameelezea kuwa amani ni fursa pekee. Kuna nchi nyingi ambazo vijana wanatamani kupata hata amani kidogo ili waweze kufanya shughuli zao, lakini vijana wa Tanzania wamekuwa ni kinyume na wanachokifanya. Kuna mama mmoja alielezea kwa kusema kuwa maisha yetu sisi yanategemea utoke ndio upate chochote kitu. Vipi vurugu mwisho wa siku zikapelekea vita? Je, tutaishi katika hali gani? Nikupe nafasi uwasikilize wazee hawa walichozungumza, ushauri waliotoa kwa vijana. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Naitwa Hassani Juma. Hassani Juma ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Kwa sasa mimi langu kubwa sana ambalo ninaloliongelea kuhusu vijana ni haya maandamano ya tarehe 29 mpaka hii tarehe 9. Mimi ninachosema tu kwamba si maandamano, ila ni watu waliojitokeza kwa ajili ya kwenda kupora vitu vya watu, waizi tu hawa. Ila ninachoona kwamba watafute shughuli nyingine za kufanya tofauti na hizo. Wakijishughulisha katika kazi, mbona mambo yanaenda vizuri tu kuliko hii jambo la vigenge za hapa na pale kwa ajili ya maandamano. Sijaona kwamba kuna maandamano, ila ni wizi tu ulioko ndani yake.
Yaani mimi tu kwa ufupi, sisi wa Tanzania tumeshazoea kujitafutia, yaani utoke ndo kula kwako. Sasa tena kukiwa na mavita kama haya, unakuta sisi wa hali ya chini tunakufa na njaa, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani nchi yetu ibaki kuwa na amani hivyo hivyo. Kama mwanzo tulivyokuwa tunaishi iwe hivyo hivyo tu. Maana kama mimi nisipochoma mahindi sitaweza kula. Watoto wangu wanategemea mimi nikichoma mahindi ndo tupate kula, ndo tupate unga, ndo tupate kila kitu. Sasa wewe unafikiria mimi nikikaa ndani kinachoendelea ni kitu gani? Sisi tunakufa njaa. Yaani mimi nawashauri wa vijana wasifanye maandamano, waache tujitafutie riziki yetu la kila siku.
Naitwa Hamza Hussein Rashidi, ni shehe wa kata ya Moivo, Arusha DC. Kuhusu maandamano tunasema kuandamana kama ni haki, basi haki inakuwa na utaratibu wa kuwa ni haki kamili. Kwa hivyo vijana wanapokuwa wakiandamana, nategemea watumie zile taratibu ambazo zimeelekezwa, kwa sababu kama ni haki maanake ina maelekezo namna ya kuiendea haki hiyo. Lakini kama ni kuiendea haki, vijana wengi wanasema wanadai haki yao, wanataka maisha mazuri. Si tunasema wazee ambao tuishi miaka ya nyuma, tuliona kwamba tulikuwa tunaishi maisha ambayo yalikuwa vitu vingi hakuna. Mfano, ilikuwa hatuna sabuni, mafuta ya kula yalikuwa ni changamoto. Katika hali kama ile, kulipa kodi ya kichwa, vijana hawa ambao ni Gen Z hawajui habari ya kodi ya kichwa hawa, lakini sisi tuweza kuvumilia tukafua nguo kwa kutumia majani ya mpapai. Hali kama hii tuweza kuvumilia, wala hatukuandamana. Sasa kama hali ilipita namna hiyo, leo maisha yanakwenda, tunaona serikali inajitahidi katika hali inayofanya, tunaona inajaribu kuwawezesha wananchi kwa ajili ya mambo kama haya.
Kwa hivyo vijana wanatakiwa kwanza wajitambue hali zao, waweze kufanya kazi, na pale ambapo kazi hakuna basi waone serikali na uwezeshaji katika mambo ya ajira. Kuna mambo ya mikopo yale, asilimia zile ambazo zimewekwa na halmashauri, wajitokeze ili waweze kupata mikopo ile iwasaidie kama vijana, na waache ujanja ujanja ambao wakati mwingine inapotokea mikopo ile imetolewa, wakichukua wanachukua, wanapotea, hawaonekani kurudisha mikopo. Sasa hapa wanairudisha pia nyuma serikali ambayo inaweza kuwaendeleza katika jambo hili la mikopo kwa ajili ya mitaji, biashara, kilimo na hivi. Kwa hivyo tunawashauri tu vijana kwamba wajitahidi kufanya kazi, wasitegemee kufanya betting. Kukaa kwenye betting tu nategemea ubeti uweze kupata hela, hayo sio maisha. Na hayo ndio yanapelekea hali hizi, kwa kuwa mtu anashindwa kufanya kazi akiona kazi hii ni aibu, anataka kazi ambayo kwa sababu amesoma form 4 basi apate kazi ambayo si ya kuchafuka. Hatuwezi kuwa Watanzania mamilioni yote hayo zaidi ya 50 tuwe kwamba ni wenye kupata kazi ambazo ni za ofisini. Lazima kuna kazi za kujitoa na wawe na imani. Kwa hivyo jambo hili wawe na utulivu na waendelee kufanya kazi, wakishauri, wakiomba serikali waweze pale ambapo wanaona kama kuna tatizo, ili serikali nayo wasikilize, waweze kufikia yale malengo ambayo wanahitaji. Wasiwe na mihemko ya kuandamana kama wasema maandamano juzi wameharibu mali. Mali hizi pengine za jirani yako, jirani ana gari umelichoma, leo wewe unaumwa usiku unataka jirani akupeleke hospitalini. Gari ushalichoma, utakwendaje hospitalini wakati umechoma gari? Kwa maana hiyo naona kwamba anajiumiza yeye mwenyewe bila kujijua. Umechoma mataa ambayo wewe kesho unakuja na toyo hapo, unataka uvuke salama, usigonge ukiwa na toyo yako. Sasa utavukaje salama hali ya kuwa ule utaratibu ambao ni wa kuvuka salama umeuharibu? Kwa maana hiyo umejiharibia wewe mwenyewe. Mwisho wa siku tunakwenda tena kurudisha miundombinu ile, ni kodi zetu sisi wananchi tena. Hatujaikomoa serikali bali sisi wenyewe, kwa sababu mjenga nchi ni mwananchi, mbomoa nchi ni mwananchi.
Mimi naitwa Elias Majura Egwaga, ni mstaafu wa waendesha utalii. Ndio nimestaafu sasa, niko nyumbani nashughulika na ufugaji wa kuku na biashara ndogo ndogo. Kwa kweli kutokana na haya matukio yaliyotokea kati ya tarehe 29 na ambayo tutegemea tarehe 9 ingetokea, kwa kweli nashauri vijana watafute kazi ya kufanya, wasitaki kuandamana, kwa sababu maandamano mwisho wa siku yana madhara yake, na inategemea maandamano yatakuwa ni kweli maandamano ya kweli au ni wahuni wanataka kuiba vitu vya watu. Kama yale maandamano ya tarehe 29 hayakuwa maandamano, yalikuwa ni wale walikuwa ni waizi wa vitu vya watu. Kwa sababu mtu kama unaandamana, umekwenda polisi ukaripoti, ukataka kibali, kwa nini uende kuvunja nyumba ya mtu, uchome, uchukue vitu, ukimbie? Hayo sio maandamano, ni wizi, uporaji wa mali za wananchi. Vijana wacheni na vitu, wacheni kupewa taarifa za uongo ya kwamba ukiandamana utapewa pesa kadhaa. Hapana, fanya kazi kijana.
Kwa jina naitwa Ustaz Hassan Amri Saidi, mwenyeji wa Sanawari katika kata ya Sekei. Huyu kijana anazungumza lina msingi, anaweza kuzungumza maneno 100 lakini mawili yakawa ni muhimu sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa Watanzania vijana waweze kukaa na wajue nini wanachokitaka. Maana vijana wengi ukiwauliza wewe unaandamana kwa sababu ya nini, atakwambia vitu ambavyo havina mashiko. Tunataka mabadiliko yapi? Lazima utoe na mbadala kwamba tunataka ikiwa hivi ndio tutaenda hivi, ikiwa hivi tutaenda hivi. Kitu cha kuambia vijana kwamba kwanza jitambue. Hii ndio nchi yao hii. Tanzania ndio nchi yao. Wajitambue, waangalie wapi wamekwama, basi wajitume tu.